Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mwanafunzi katika kipindi chetu adhim, kipindi cha Qur'ani Program kutoka Islamic Lecture ambacho kinaruka siku ya Jumatatu, Jumanne, Alhamis na Ijumaa. Leo tuko siku ya Jumanne ya tarehe 3 mwezi wa 9 2024, tukiwa katika somo letu la Qur'ani. Somo la leo ni tanwin, sehemu ya 4, somo la 3. Jana tulisoma somo la pili, leo tutasoma somo la 3. Kabla tujaendelea, nipende kukumbusha na kuomba ndugu mwanafunzi na mtazamaji, mfuatiliaji wa vipindi kutoka Islamic Lecture, usisahau kubonyeza alama kengele hapo chini, subscribe, ili uwe wa kwanza kufikiwa na kipindi kinapokuwa tayari. Pia mkaribishe na mwingine ambaye hajui jambo hili, mlete karibu, ili lengo letu tuweze kufahamu ni Qur'an. Ndugu mwanafunzi na mfuatiliaji wa Islamic Lecture, tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii. Tunapatikana Instagram, Facebook, WhatsApp pamoja TikTok kwa jina la Islamic Lecture 24H. Pia kabla tujaanza, tumeanzisha utaratibu kwa kila mwisho wa mwezi tutakuwa tuna fomu yetu ya tathmini ya maendeleo ya Islamic Lecture ambayo imeanza leo, imeshatumwa katika grupu la WhatsApp na katika peji ya Facebook. Kwa wao ambao umefikiwa na fomu hiyo, tunakuomba ibonyeze ile fomu, nenda moja kwa moja ifate uweze kujaza maoni yako ili tuyapitie tuweze kuboresha vipindi vyetu. Na imani wewe ni mtu wetu muhimu sana tena sana, na inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu tutafikia malengo yetu. Tunakuomba mfuatiliaji na mtazamaji na mwanafunzi wetu, tunaomba mawazo yako na maoni yako tuweze kuboresha. Wewe ni mtu wetu muhimu sana, mtoto wa nguvu kweli kweli. Asanteni. Twende moja kwa moja katika somo letu la leo. Somo letu la leo tutadili na vitu hivi hapa. Sawa, tumekusha toka katika somo la herufi za mada ambazo tulisema herufi za mada ni tatu, ni alif, waw na alif, waw na ya. Hizi ndio herufi za mada, tayari tumekusha zisoma. Lakini leo hii tutasoma herufi ambazo na nini, vitu ambavyo tunaviona hapo vinaitwa nini? Tanwini. Hii inaitwa tanwini hapa. Sawa. Hii ina kazi gani? Tutakwenda kuangalia vizuri sana. Ni muhimu sana kuvifahamu vitu hivi kwa sababu katika Qur'ani vinatumika na vinasaidia sana kuongozea katika kusoma Qur'ani pindi tunapoanza kusoma ahkam tajwid na mengineo. Twende basi tusome moja baada ya kingine tuifahamu yote tunasoma. Tutaanza na hii hapa. Hii ya kwanza inaitwa fathatain. Fathatain maana yake zinakuwa fatha ngapi? Mbili. Fatha tutajifunza toka mwanzo. Fatha ni ile ambayo inakaa juu ya herufi. Kwa hiyo fathatain kuna fatha ya kwanza na fatha ya pili, hiyo ndiyo fathatain. Alafu tuna hii hapa inaitwa kasratain. Kasratain hali kadhalika ni kasra mbili ambayo inakaa chini ya mstari au chini ya herufi, inakuwa kama hivi. Na pia tukimalizia mwisho, hiyo inaitwa nini? Dhammatain. Sawa, inaitwa dhammatain. Dhammatain maana yake ni dhamma mbili zinakuwa hivi, zinakuwa juu ya herufi, zinakuwa dhamma mbili hivi katika Qur'an zinakuwa hivyo. Au utakuta sehemu nyingine umeandikiwa mfano wa hivi alafu zikakaa hivi pia, hali kadhalika hiyo ni dhammatain. Sasa hii inasomekaje? Hii inasomeka kwa hivi fathatain, nun na kwa mwisho mwana kasratain, dhammatain. Okay, twende basi moja kwa moja tukaangalie ni namna gani zinaposomeka inapokuwa katika nini herufi. Tutaangalia mfano wetu rahisi wa hapa. Huu ni mfano rahisi unaokuongoza hiyo fathateni inakuwa vipi na inasomeka vipi. Tutaisoma moja baada ya nyingine hivi. Fathaten sasa hiyo ile inakuwa hivi. Mbona fathaten mbili ni sawasawa ukaandika fatha, neno ni fatha kisha ukaweka nuni yenye sakna mbele, na maana bado hujanielewa. Inakuwa hivi, umeona dal afu inakuja fathaten inasomeka dan, ni sawasawa ukasema hivi dal fatha da nun sakna dan. Naeleweka vizuri? Haya, pia na hali kadhalika na hii hapa hivi hivi na hii hivyo hivyo, ni sawasawa ikawa hivi dal kasraten din din. Umeona maana hizi chini huku ni sound yake hiyo, chini sound ya hii hapa juu dal dhammaten dun. Umeona dal dhamma dun nun sakna dun. Kwa hii imeandikwa hapa chini hapo unapoiona sound ya vitu hapo juu. Sound ya fathaten inakuwa ni an, ndio sound k.
Na saundi ya kasratain inakuwa nini? In. Na saundi ya dhammatain inakuwa nini? Un. Hizo ndiyo saundi zake. Sasa twende basi moja kwa moja tukafanya sasa mazoezi ya kusoma vitu hivi ambavyo sisi tunavisoma. Vitu vyenyewe ni kama vinavyojionyesha kwa chini hapa, hivi hapa ndivyo ambavyo tutakwenda nini kuvisoma. Tutaanza nun fatha na, ba fatha ba, naba, alif kasratain in, naba in, waw fatha wa, ta fatha ta, wata, shin alif fatha sha, watasha, waw dhamma wu, watashau, ra kasratain rin, watashaurin. Maana sasa ndivyotoa mwisho. Ba kasra bi, ba alif fatha ba, bi ba, sin kasra si, bi ba si, ta kasratin tin, bi ba si tin, ra fatha ra, ha kasra hi, sorry, ha ya sakna kasra hi, rahi, mim dhammatin mun, rahimun, fa alif fatha fa, sorry, fa fatha fa, alif kasra i, fa i, mim sakna fa im, sin alif fatha sa, fa im sa, kaf dhamma kun, fa imsakun, ba kasra bi, dad fatha da, bi da, nun ya sakna kasra ni, bidani, nun kasratin nin, bidaninin, ta fatha ta, sin sakna, ni sauti ya sakna hapo, tas. Ha, sorry, hii imejitokeza hamza, haikuwa hivyo neno hilo, sauti yake itakuwa nalisomege. Nun ya sakna kasra ni, tasni, mim kasratin min, tasnimin, mim waw sakna fatha mau, dad waw sakna da, dhamma du, mawdu, ain fatha a, mawdu'a, ta dhammatin tun, mawdu'atun, ya waw sakna fatha yaw, mim fatha ma, yawma, hamza kasra i, yawma i, dhal kasratin dhin, yawma idhin, mim fatha ma, swad sakna mas, fa waw sakna dhamma fu, masfu, fa fatha fa, masfufa, ta dhammatin tun, masfufatun, mim fatha ma, qaf sakna maq, ba waw sakna dhamma bu, maqbu, dad fatha da, maqbuda, ta dhammatin tun, maqbudatun, mim fatha ma, ba sakna mabe, tha waw sakna dhamma thu, mabthu, tha fatha tha, mabthutha, ta dhammatin tun, mabthuthatun. Huo ndio ulikuwa usomaji wa hiyo kitu ambacho tunaita herufi ambayo ikiwa na tanwini. Huku mwisho kuna kitu nimekuandikia hapo, kazi yake nakupa zoezi wewe kama mwanafunzi, chukua hilo neno kalifanyia mazoezi namna kulitajisha. Kama utakuwa vizuri, jirekodi kisha unitumie tutumie kwa namba hiyo hapo 0674903533 ambayo unaiona chini hapo, namna unavyotajisha aidha kujirekodi kwa video hata kwa sauti, tutumie kwa namba hiyo tuweze kurekebisha na tuweze kukosoa. Hiyo ni zoezi letu kama unavyoiona. Ama hapo tunakumbushia tena pointi ya msingi, tanwin. Tanwin, tanwini ni muhimu sana kuifahamu. Nshamba tanwin ni fatha mbili au kasra mbili au dhamma mbili.
Hiyo ndio kwa somo letu la leo kama unavyoliona. Kufikia hapa ndio mwisho wa kipindi chetu hichi. Niweze kushukuru wanafunzi kuwa nami kunisikiza vizuri sana katika kipindi hichi muhimu sana na sana tena sana. Nikumbushe kujaza fomu ile ambayo imekwisha tembea katika WhatsApp group na Facebook page, uweze kujaza, muhimu sana tena sana, tuweze kujitathmini na kujirekebisha kwa vipindi vyetu. Ikiwa fomu hiyo hujaiona na haupo katika group la WhatsApp, tutafute kwa namba hapo chini 0674903533 tuweze kukusaidia. Karibu sana tena sana kusubscribe hapo chini, usisahau kusubscribe, bonyeza na makengele vipindi viweze kufikia. Alhamdulillah, tuna watu shafika watu 10 subscribers, bado hatoshi. Tunatamani wajiunge wengi sana hapa tena sana, tuweze kufikia hapa lengo letu, na inshallah tuna malengo makubwa zaidi, kidogo kidogo tutakwenda. Kama anavyosemaga, dua zenu muhimu sana tena sana, tuweze kufikia malengo yetu inshallah, tupate vifaa kuendeleza vipindi vya Qur'ani zaidi na zaidi na vingine tena sana. Dua muhimu sana na inshallah tutafanikiwa. Kufikia hapa sina la ziada. Ni jina langu ni Mwalimu Ibrahim Marowa kutoka Islamic Lecture ya Qur'ani Program. Karibu sana na wapenda kwa ajili ya Allah. Maasalam, inshallah dondoo za tajwidi zitakuja muhimu sana, tamu sana. Bye.